Yangu tu ni pesa ya hali yake ambayo leo uko nayo. Nikutumie sana. Lakini ni mtu wa kazi.
Wewe. Inajipa kujiamini.
Sasa sikia ndugu yangu. Inatakiwa uende pale kwangu pale. Ushaona? Ukiingia pale kwangu ndani utakuta kuna meza. Kwenye ile meza kuna vitabu pale nimevipanga. Utakuta hela kuna 270,000. Na kuomba bwana, lete ile hela kama ilivyo. Ulete nini?
Umesema 270,000.
270,000. Lete ile hela kama ilivyo. Ukishaleta utapata malipo yako. Nitakupa 10,000.
Sio muhimu, umenipa funguo, inafika hiyo.
Fanya hivyo basi chapo, sio?
Sasa Kamuzu, kwa makini, hiyo ni pesa ujue.
Ndio. Ile kimbia.
Alafu usisahau tuangalie na nguo zetu. Ukiota nguo zake mbili tatu wangu mimi nitavaa pia.
Chukua hata nguo mbili tatu pale, utakuta kuna mfuko pale, wewe weka tu. Angalia tu zozote, suruali, matisheti.
Kwenye godoro pale. Godoro. Kuna mtu afu na nguo. Kaangalie.
Basi hiyo.
Sasa bwana, uko unaenda wapi?
Huku.
Hiyo. Msende mbali.
Sisi tunakusubiri hapa.
Sisi tupo nyuma yako bwana.
Kwa mwanangu, huyu ataweza kweli?
Namwamini sana. Huyu ni mtu wa kazi ndugu yangu.
Basi mwacha aende. Mara huko ndo tutajua kweli.
Iko hivyo lakini zika ni hofu yako tu. Yaani wewe jini unamwonaje jini wewe?
Nisikie ndugu yangu, kuna haja kumfuatilia huyu jamaa kwanza. Tumfuate nyuma nyuma, utapata majibu. Kwa mwanangu hata kuniambia vituko tuko vyote tunavyokutana navyo bado uamini. Eh? Wewe si unajionea rafiki yangu. Hebu tumfuatilie mwana.
Lakini yote inasababisha wewe. Yaani wewe sio una mikosi, sijui una nini. Yaani utakuwa hizo ni laana za ukoo hizo.
Twende bwana. Mwanangu kumfanyia naenda.
Mimi mashaka yangu ile hali yake, lakini ubonge la mtu wa madili. Kiba Mungu anayafanya.
Utakuwa umenichoma.
Wewe mimi kuchoma bwana wewe. Mimi najua mambo kama haya. Yule ni mwanangu sana bwana. Yeye hawezi kuniangusha. Sema tu leo ile hali yake ndio nakuwa na mashaka mashaka nayo. Leo kapiga tungi sana.
Tusimwache jino moja na wewe ingie geti sababu ile hela.
Nani angegeti?
Nasema kizama tu tuwe pale nje ya geti sababu ile ni hela.
Sawa ni hela, lakini siwezi kuingia mpaka getini babu.
Bwana wewe muoga.
Wewe sio muoga, mbona umekimbia nyumbani kwako? Kwani kule ni kwangu, si kwako wewe? Nyumbani kwako.
Sabini anakimbiwa.
Unatema.
Kumbe hajafa. Kumbe hajafa bado.
Unachukuliaje? Mimi nakuja nipita visalamu. Hakuna siku mimi. Au unanitaka? Unaniambia kama unataka unaniambia. Mimi unanitamboi. Visa vya nini umefanya visa?
Unataka nisifike hapa. Mimi Samboi, unaniambia nini malumbano? Unataka kuniumiza roho mwisho wa siku nionekane mbaya kwa marafiki zangu. Yaani, woo! Woo! Ila sasa. Mbona ndio maana kanisukumiza. Watoto wakae je nikija kunitatongoza wananipenda mimi Samboi. We, nyeupe. Nyeupe. Nakwambie. Lakini mjeuri kikuli. Mimi na mtu mwenye hela zangu. Jua, ukiwa na mimi dunia yote ya kwako. Unaona nakuita wewe. Mbona African beauty. Nakwambia. Njoo. Au kama linga. Njoo leo. Oh, kinywele fulani hivi umeweka na rangi rangi. Unanikosha. Unanikosha. Sio kwambia. Njoo. Njoo. Sipendi wanawake wenye viburi viburi mimi. Yule mke namuita na kuangalia. Unamuita na kuangalia. Ule hata kutabasamu atabasamu. Unanichukiza. Unanichukiza. Uko na mwanaume. Mwanaume mwenye pesa zangu. Uko na mimi utakula, utakunywa. Wanaume ninaomiliki funguo. Unaona geto? Onyesha funguo. Unajua tabaka langu na chimbuko langu.
Nini?
Yule sio binadamu kama.
Ni nani mama?
Nishakwambia asiondoke.